Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, mpenzi mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali kupitia channel yako pendwa ya Dr. Aboukhalid Suleiman. Leo tena tumerudi katika mwendelezo ule ule wa vipindi vyetu vinavyoleta manufaa, vinavyoleta faida, ambavyo vinavyohusiana na magonjwa ya tabia. Leo hii tunakuletea ugonjwa wa presha. Kama tunavyosema kwamba magonjwa ya tabia, ugonjwa wa presha ni moja kati ya magonjwa ambayo yametangazwa duniani kwamba silent killer, ugonjwa ambao unaua taratibu. Ni dhahiri kwamba kama ugonjwa ambao unaua taratibu, ni dhahiri mtu yote ukimpata anakuwa hakuna dalili za mwanzo ambazo zinaonekana kwamba hizi ndizo dalili za presha. Kwa sababu gani? Kunakuwa hakuna dalili za presha za kuonyesha kwamba huyu mtu ana presha. Lakini silent killer, presha ina kawaida ya kukua taratibu, kwa sababu mwanzo inakuwa ina dalili. Utakwenda na shughuli zako, utakwenda mashariki na magharibi, lakini once utakapoona kuna vitu vinajitokeza, mfano kama miguu kuuma, kupata ganzi, moyo kwenda mbio, kupoteza nuru ya macho, ni dhahiri kwamba hapa tayari pressure inakuwa ishakukaa na unatakiwa uchukue hatua za haraka sana kuhakikisha kwamba isiweze kuja kukuletea madhara ya pressure kama nini, stroke, kupata pressure ya macho, kupata mtoto wa macho, kupata ulemavu wa maisha pia, kama tunavyojua kwamba pressure inakuwa inaumiza viungo. Kwa hivyo hii leo tutatumia fursa hii kuweza kuangalia ni vitu gani vinavyosababisha ugonjwa wa pressure. Kama tulivyosema katika vipindi vyetu vya awali vinavyohusiana na magonjwa ya gesi, tunajua kwamba ugonjwa wa pressure ni mabadiliko ya tabia ambazo tayari sisi wanadamu tunao. Mabadiliko ya tabia hasa ulaji wa vyakula na unywaji wa vinywaji vya kisasa. Watu wengi sana hawajui kwamba ugonjwa wa presha unasababishwa na vitu viwili vikubwa. Iwapo kama unakuwa unakula vyakula vya mafuta, halafu unakula vyakula vilivyofanyiwa preserve, ndani ya vyakula vile kuwa kunapatikana fat, ndani ya vyakula vile kuwa kunapatikana cholesterol, lehemu. Cholesterol ama lehemu itaweza kugandishwa kupitia mishipa yako ya damu. Kama tunavyojua, baada ya kula chakula, hususan sisi watu wa sasa tunakula chakula, baadaye tunakunywa maji ya baridi. Tunapokunywa maji ya baridi, mafuta yaliyokuwemo, lehemu iliyokuwemo katika chakula unakwenda kugandisha katika kuta za chango. Ukigandisha katika kuta za chango, once pale itakapokuwa digestion system, kwa sababu unapokula ukinywa maji ya baridi, digestion system inazima, kwa sababu nyuzi joto 35 unakuwa tayari umeshaua moto. Kwa hivyo kuzalisha tena hydrochloric acid ili digestion system ianze tena kazi, masaa 4 hapo inabidi kuta za chango yako zinakuwa zimeng'ang'ana mafuta, zimeng'ang'ana lehemu, kitu ambacho utakapokuja kusababisha damu tena kuja kuzalisha tena hydrochloric acid, itabidi sasa cha mwanzo mishipa membamba ambayo imeganda katika mishipa damu inayo string gastric juice yako, inayovuta gastric juice yako, itasababisha kwanza ivute mafuta yaliyoganda, ivute lehemu iliyoganda, kitu ambacho mafuta yale, lehemu yale yatapelekwa moja kwa moja katika blood circulation, katika kuta za mirija ya damu, big blood vessels, ambako kule kwenye big blood vessels kukiganda mafuta, kukiganda cholesterol, ile njia narrow, ile njia ya blood circulation, njia ya usambazaji wa damu inakuwa nyembamba. Ikiwa nyembamba, mishipa membamba ina collapse. Ikisinyaa mishipa membamba, ndipo pressure hapa tunapoiona inaanza kubadilika, mapigo ya moyo yanakuja na pressure inakuwa inapanda. Pressure ya kawaida binadamu akipima 90 mpaka 130 haina tatizo, lakini kutoka 130 mpaka 60 hii ni pressure number 1. Kutoka 160 mpaka 180 hii ni pressure number 2. Kutoka 180 mpaka 200 ni pressure number 3 ambayo inakuwa ni danger. Kwa hivyo katika kipindi ambacho hiki hapa chote inawezekana kuanzia 90 mpaka 130 ukawa unajiona uko sawa, lakini kutoka 130 mpaka 160 bado hakuna reaction zozote. Kutoka 160 kwenda kwenye 180 hapo reaction utaanza kuziona, utaanza kujisikia mwili kuuma, utaanza kuchoka sana, hapo utaanza kupata ganzi, utaanza kupoteza hisia za tendo la ndoa pia. Ukipoteza hisia za tendo la ndoa, hii ni dalili ya kwanza kwamba mwili wako sasa hivi umeshakuwa haushiriki vizuri katika kuwajibika kuweza kukufanya maisha yako yawe salama. Kwa hivyo maradhi ya presha yanasumbua watu. Mwisho wa siku presha husababisha nini? Husababisha stroke. Stroke inatokana na high blood pressure. Tufahamu kwamba presha ya kupanda ndi hatari zaidi kuliko presha ya kushuka, ambayo hii presha ya kupanda inasababisha tupate maradhi ya macho, presha ya macho inasababisha tupate ganzi, inasababisha tupoteze ladha ya tendo la ndoa, inasababisha nini? Tupate matatizo ya macho ya wanasema wenyewe wataalamu Waswahili wa kale wanasema nini, mtoto wa macho. Haya yote yanapokuwa yanatokeza binadamu anapokuwa hajui, yanatokana na nini? Yanatokana na ulaji wa vyakula vya kisasa. Naitwa Dr. Aboukhalid, endelea kufuatilia vipindi vyangu ili uweze kupata faida nzuri zaidi.